Niko na Faza Masud Ibrahim Maestro na natamani kusikia kidogo kile kinachosemekana kwamba Simba Sports Club wanamrudisha Nabi. Je, kwake ni sahihi? Tumetoka kwenye raha mfululizo za DStv. Salama kabisa.
Salama Irene, salama. Mungu ni mwema. Nimefurahi pia na nyinyi kuwaona. Mnaendelea kupambana. Nafurahi nikiona mafanikio yenu. Yeah, that's very very good. Umezungumzia kuhusiana na Simba kumrejesha nchini Nabi. If possible, I don't know nini kitafanyika, lakini nadhani ni wakati mwafaka wa kufanya hivyo kwa sababu ni mwalimu ambaye mwenye kaliba ambayo sio kaliba zile za kubabaisha. Nadhani you can see some of players ambao walikuwa ni very dependable players kwenye season iliyopita wakiwa na Young Africans, for the likes of Aziz Ki, kina Bernard walikaa nje na kulikuwa kuna reason mwalimu wengi walitamani kuwaona wakicheza ndani, lakini mwalimu akasema no, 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 no.
No.
Hakuna hata mmoja atacheza. Kulikuwa kuna sababu. So to me naweza kusema kwamba ni mwalimu ambaye alionyesha msimamo wake mzuri sana. Ni mwalimu ambaye anajua kutengeneza mazingira, kujua huyu ndo mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye kikosi hivi sasa, na nadhani ni mwalimu ambaye alikuwa na yuko very committed kwenye team. Kimsingi ni kwamba ni lazima hata wewe hapo ulipo kuwa committed kwenye kazi yako na kutobabaishwa na kitu chochote, kwa sababu hiyo ni professional yako. So based on professionalism ndio kitu cha msingi sana. So to me naweza kumuona kwamba huyu ni miongoni mwa walimu ambao wako na professionalism ya kutosha. Siwezi kumdharau Robertinho, lakini nadhani alikuwa too soft kiasi kwamba akashindwa kufanya ambacho alikifanya. Hakuna mtu ambaye afahamu kuhusiana na Mwalimu Nabi nini alikifanya katika season hizo mbili alizokaa Young Africans. Amejenga timu ambayo ilikuwa na msingi mzuri sana, na nadhani hata aliyekuja kumrithi ametengeneza mazingira mazuri sana ya kuwa na timu bora, japo kumekuwa kuna maingizo mawili matatu, lakini nadhani msingi wa kwanza ulikuwa ni Mwalimu Nabi. So amethibitisha ubora wake, na kama Simba watakuwa na nafasi hiyo kwa tetesi ambazo tunazungumza, to me nadhani ni he's the right person. Hata before hujaniuliza, kuna watu walisha kuniuliza maoni yako ni yapi huko nyuma, Mwalimu Robertinho anaondoka, unahisi nani? Nikasema jina la kwanza nisema Mwalimu Nabi.
Okay, umekuwa na mjadala kila siku kwamba Victorien Adebayor na Cesar Manzoki wanaletwa Simba. Ni miaka miwili sasa imepita, msimu wa tatu unakwenda, ni story ni zile zile. Amekuja kwenye uchaguzi Cesar Manzoki na bado yupo kule China. Unadhani ni sahihi kwa wachezaji wao kuja kwa sababu tayari tumewasikia, misimu inaenda inarudi, tunawasikia kipindi cha usajili?
Possible ni mchezaji mmoja ambaye anaweza kucheza. Kwa mfano Caesar anacheza kwenye huko aliko, ninachofahamu, lakini Victorien Adebayor hata kwenye timu yake South Africa hajaweza kuwasili, hajaweza kuripoti mpaka hivi leo. So to me it's the same a player ambaye alikuwa yuko na kaliba ya Luis Miquissone ambaye hakupata game time muda mwingi. Matokeo yake imetengeneza mazingira ya kutokuwa na ile level ya fitness kwenye kipindi ambacho Simba imekuwa imemhitaji. Unabaki mchezaji mwenye kipaji, mchezaji mkubwa ambaye ulifanyia makubwa club, lakini bado kwenye level ya fitness inakuwa ni ngumu. Unajua mchezaji ambaye anakuja katika dirisha dogo anatakiwa kuja kuisaidia timu. Anaingia moja kwa moja katika timu, anakuja kutatua tatizo lililokuwepo. Kama hakupata ile game time, hako na match fitness kama jinsi ilivyo kwa Adebayor, why anakuja kucheza? So nadhani mchezaji ambaye anatakiwa kuja ni mchezaji ambaye anatakiwa, ambaye ametoka kucheza na ambaye anaweza kuja kutibu tatizo. Lakini mwisho wa siku haya majina mawili yanayozungumzwa, je, tatizo la Simba liko hapo? Hii ni swali lingine la kujiuliza.
Okay, kwa sasa hivi Young Africa wanafanya nini? Kwa sababu wametoka kupata mabao 5 dhidi ya Simba Sport Club. Tunaona timu ime relax kwa sababu ina hali nzuri ya matokeo, ina hali nzuri ya mechi, lakini pia ina quality players. Sasa hivi Young Africa wanafanya nini kuelekea mechi za kimataifa? Special kuna mechi ya Algeria kule ambapo walitoka msimu uliopita na walitolewa kwenye ubingwa ule wa shirikisho.
Of course, Champions League is big, ni kubwa. Champions League kama ambavyo unafahamu inakutanisha wakubwa watupu. Season iliyopita Young Africans wamecheza kwenye ile CAF Confederation Cup, lakini ambacho nakiona ni stepping stone. Kutoka kwenye mashindano haya ya CAF Confederation Cup wamemove step nzuri kwa sababu wamepata kucheza finali katika season iliyopita wakiwa kwenye kiwango kizuri sana. Sijui umeelewa eh? Na nadhani wanaanzia walipoishia.
Bado naamini hata waliokuwa nao katika groups kina Belouizdad nani hao watakuwa bado na hofu, kwa sababu I believe Young Africans wanaweza kushinda katika uwanja wa nyumbani na wanaweza kushinda pia katika viwanja vya ugeni, kwa sababu wamefanya hivyo kuna season iliyopita. Japo huku kidogo kuna utofauti, kwa sababu Champions League ni Champions League na waliofika katika group stage kiukweli ni wakubwa wote. Sasa kama wao wamefika ni wakubwa, na hata Young Africans wamefika katika group stage wakiwa ni wakubwa, kwa sababu wamecheza finali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. So to me, mpaka sasa ni timu ambayo iko imeset standard yake vizuri sana. Ushindi wa mabao 5 kuelekea katika mechi inayokuja, ina maana wanakwenda wakiwa pia na wenyewe ni threat katika kwenye Champions League. Kwa hiyo wanakwenda katika mechi ya kwanza wakiwa ni threat kwamba wamepiga mpinzani wao ambaye amekuwa akicheza kama katika hatua za robo finali vizuri sana with swags, wanasema soka ya hali ya juu sana. Maingizo yao yamekuwa ni mazuri sana. So to me naona kwamba bado wana sehemu ya kushow kitu kikubwa Young Africans katika mchezo huu wa Champions League wa kwanza. Hii italeta picha ya kwanza ya kuionyesha season hii kwenye Champions League kutakuwa kuna timu za aina gani.
Unaona upinzani wa Simba na Yanga kufika katika hatua kubwa kama nusu finali kwenye CAF Champions League?
Of course wanayo bado nafasi. Simba wametetereka kidogo. I don't know watajisaidia vipi katika kipindi hiki. Nadhani dirisha dogo linakuja kesho kutwa tu hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kuziba mapungufu yale ambayo wamekuwa wakiona katika season hii toka imeanza, kwa sababu kiukweli hawajakaa vizuri. Na ukiangalia, ukitaka kurudisha nyuma picha, sidhani kama Simba walikuwa na pre-season. Pre-season ilikuwa ni nadhani maonesho zaidi kuliko uhalisia wa pre-season. Kwanza mwalimu hakuwepo kwenye kipindi kirefu, alikuwa nyumbani Brazil, nadhani alikuwa anakwenda kufanya ile refresher course. But second, team imekwenda kwa mafungu. Unapofail katika pre-season, ina maana shape yote haipo. Young Africans wamebaki nyumbani, wamejiandaa nyumbani, wamekuwa na kikosi chao chote. Nadhani umeweza kuona mpaka hivi sasa wametengeneza standard yao imekuwa ni nzuri sana, na umeweza kuona wako katika kiwango kizuri sana. So kwa sababu ya experience ya Simba katika mashindano, of course you can say okay, hatua yao ya robo finali possible wanaweza kufika. Young Africans wanakuleta kitu kipi? Ndio maana nikasema mechi za kwanza za Young Africans kwenye group stage zitatupa picha halisi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Haya, mtazamaji, huyo ni Ibrahim Masud MAESTRO, na nimshukuru sana kwa uchambuzi wake mfupi ambao umetupa dodoso za nini kifanyike kuelekea dirisha dogo la usajili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano mbalimbali.
Asante sana.
Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera amesema Esther Msofe Chuma. Shukrani.